Zoezi la sensa ya majaribio katika kitongoji cha Gijoroda iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Mkalama linaendelea vizuri, ambao hii leo mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge akiongozana na kamati ya sensa kuhamasisha sensa mkoa wa Singida wametua katika eneo hilo ili kujionea hali halisi, ambapo wamekiri kufanya zoezi hilo kwa mapokezi makubwa kutoka kwa wananchi. Dr. Mahenge amewataka wananchi kuhakikisha wanajitokeza na kusapoti zoezi hilo, kwani linaleta uwiano mzuri wa mkate wa taifa pale ambapo watapata takwimu sahihi. Mwesi TV Online imekuletea taarifa hiyo.
Kuna hili kwenye barabara hazipo, kwenye umeme hawapo, kwa tunapata keki ambayo ni kubwa zaidi. Kama hizi taarifa hazipo, kamwe hatutapata maendeleo ya barabara katika maeneo yetu. Kwa niwaombe sana sana wananchi, Mheshimiwa Diwani, utakapokuwa unapita huko sema tunahitaji, ili tujitokeze kwa wingi, tuionyeshe serikali kwamba sisi wana Singida tunahitaji fedha kwa wingi, kwa sababu tunataka maendeleo na idadi yetu inajidhihirisha kwa kuhesabiwa. Mkijitokeza kidogo mtapata kile kile kidogo, mkijitokeza kwa wingi mtapata kikubwa zaidi kuliko kile. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kwa kweli kuendelea kuhamasisha, na naamini kama tutafanikiwa. Nimpongeza na dada pale nikamia pikipiki za wenyeji, kuna mafanikio makubwa, kwa sababu unakwenda na kiongozi ambaye anawafahamu wale wananchi. Kwa hata kama tutakuwa tuna hili ambalo tunalisemea wawezeshwe, wanaweza kawezeshwa kwa in terms of funds ambazo wakakodi vyombo vya kule kule kwenye maeneo ili na wananchi wakafaidika. Kwa sababu mtu anapomwona anaingia kwenye pikipiki anamfahamu, anajua huyu si mwenzangu, anakuwa na patient ya kumsikiliza. Lakini ukiingia na pikipiki mpya pale, sijui uko peke yako.
Gari tulipotupokea tukashuka nayo, lakini tukaingia katikati, tuko ndani ya EA mpaka tulikuwa tumeuacha. Kwa hiyo mpaka unaanzia pale tulipokuwepo unaenda mpaka kwenye mto, korongo liko chini kule, alafu unazunguka kwenye korongo unakuja mpaka kufikia kwenye safu za vilima pale, ndio mwisho wa eneo la kuhesabia watu.
Sasa hiyo nyinyi mnaiona wapi?
Sisi kwa sababu ramani tayari zilikuwa zimeshachukuliwa kwenye vishukambi, kwa hiyo tunakuja kwa sababu huku tunakuja kufanya kazi offline, lakini kule kabla kuja huku lazima upakue ramani. Ukishapakua ukija huku ulishaandaa kuonyesha na vyombo onyesha namna ambavyo tunaweza tukapata.
Ndio, kwa ufupi ni kwamba tayari ramani ziko kwenye huu mfumo wa Sentry. Kwa mfano hiki alama cha blue hapa ndio mwisho. Hii alama ya blue ndipo tulipo. Kwa hiyo inakuonyesha uko katikati. Kwa hiyo ili uweze kujua kama eneo lako umelikamilisha, hii nyekundu ni kaya ambazo ziko mipakani.
Hizo nyekundu ndio mipaka au mipakani?
Kwa hiyo unaweza kutambua eneo lako kwamba umelimaliza kwa kuelekea mpakani. Hii alama itasogea mpaka kwenye eneo la mpaka. Kwa hiyo inakurahisishia wewe usiache kaya hata moja, na yeye mwenzako inamrahisishia yeye asiingie kwako. Kwa hiyo ni rahisi pia wakati ukitembea, hii inatembea na wewe, hata kama ni mzito kwenye kusoma ramani inakuwa ni nyepesi sana kusoma.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama huyu karani alivyokwisha kueleza, changamoto kubwa hapa ilikuwa ni hiyo kutembea kutoka kaya moja kwenda nyingine. Hata ukifikiria kwa mfano hapa tulipo, mtu akimaliza kazi aende kule kwenye nyumba ile unaoiona kule kwa kutembea, ingekuwa ni ngumu sana. Kwa kweli tunawashukuru hawa viongozi wa kitongoji kwa kutupatia msaada wa pikipiki. Bahati nzuri hapa viongozi wengi wanaowatembeza hawa vijana wana pikipiki. Kwa hiyo wanatumia pikipiki kutembea kutoka kaya moja hadi nyingine. Kwa hiyo hilo kwa kweli ni kitu ambacho tunakishukuru sana kwa wenyeji wa kitongoji hiki. Vinginevyo ingekuwa kazi ngumu sana. Hata kutambua tu hili eneo nilikuwa nawauliza zile siku tatu walizotangulia kuja, maana tunatakiwa kutambua eneo. Unachukua muda gani? Sasa wewe fikiria utembee kwa mguu. Ni ule ujio wa kamisa wa sensa wa taifa Mama Anna Makinda umesaidia mno kwa kiasi kikubwa. Sababu ukifika kwenye nyumba nyingine watu wanajua kabisa kwamba hilo zoezi wanajua maana yake, kwa hiyo wala hawana matatizo. Kwa hiyo ule uhamasishaji umesaidia mno. Ni hayo tu.
Nataka kujua kwamba unaona impact itapatikana sasa kama baada ya watu kuona kwamba wanakuwa wanaelewa.
Ndio, nadhani kazi ni safari hii itakuwa ni rahisi.
Ingawaje pia kitu kingine ambacho nimekiona ni hawa wenzetu wa TEHAMA ni muhimu sana kwa sababu ya kutumia hivi vinaitwa tablet shikwambie. Wakati mwingine unakuta wale makarani wanakwama, kwa hiyo kwa vile wako around wanawasaidia. Sasa sijui huko tuendako kama tutapata nguvu kazi kubwa ya hawa wataalamu wa TEHAMA.